Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki limeahidi kurejesha mchango wa kanisa katika masuala ya kitaifa, hususan wakati huu taifa hili linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Akizungumza wakati wa mkutano kati ya baraza hilo na chama cha wahariri jijini Nairobi, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Anthony Muheria amesema kanisa halitasalia kimya bali litachangia katika kutoa mwongozo kuhusu masuala ya kitaifa.
Wasiwasi uliibuka katika miaka hivi punde kuhusu kukimya kwa kanisa badala ya kuchangia kwenye masuala ya kitaifa. Lakini huku taifa hili likielekea kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti, baadhi ya viongozi wa kanisa wameahidi kuchangia katika ajenda ya kitaifa.
The church must raise its head and voice to speak the truth so that we don't go down the drain.
We want to remain the moral compass of the country to political leaders and to citizens. We want peaceful elections, peaceful Kenya, harmony.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki likiongozwa na Askofu Mkuu Anthony Muheria limesema jukumu linalotekelezwa na viongozi wa kidini katika kuhakikisha kuna uwiano nchini pamoja na kukabiliana na ghasia za kisiasa halipaswi kupuuzwa.
Kenyan politician today needs and is crying to be liberated from himself or herself because he is caught up in the prison of untruth, even when he is seeking leadership.
Wakati wa mkutano kati ya baraza hilo na chama cha wahariri nchini, viongozi wa kidini wametakiwa kuwahamasisha wananchi.
Civic education to the head that speaks about ideas and that speaks about why I have to vote and explains that even if I don't have a preferred candidate, I still have to vote because I must, in my voting, I vote out the worst case scenario.
Kwenye mkutano huo, vyombo vya habari vimetakiwa kushirikiana na kanisa katika kueneza habari za ukweli.
A big majority of our people don't know, don't have ways of distinguishing that which is factual and that which is not. And I think we must then stand up and be counted as the soldiers of truth.
Ben Chumba, Darubini.